Kura.
Zisonge mpaka 64.
Anatafuta kura.
Mimi kwa mtizamo wangu ndio nafasi yetu kama Wakenya kuweza kufuzu kombe la ulimwengu ikiwa itafunguliwa mpaka 64.
Zitakuwa 60.
Inamaanisha kwamba Afrika timu zinaweza enda 20. Nusu la bara tutakosa vipi?
Yeah.
Arocho, ngoja Arocho, kuna AFCON ya nusu bara na tulikosa.
Tutaenda. Safi kabisa. Bao ambalo limenigusa ni bao ambalo alifungwa Misri. Bao la tatu, bao lilotutoa pumzi. Hilo ndio bao ambalo kwa mtizamo wangu mpaka sasa sijasahau, kwa sababu lile ni bao ambalo lilizima matumaini na bara nzima la Afrika.
Aha.
Kufungwa kwa nchi kama Cape Verde kwangu ilikuwa yatarajiwa, lakini Misri na Senegal kufungwa ilinigusa.
Ili kugusa, na ndio maana hata nina jezi ya Senegal kwa sababu hiki ndicho kipindi changu cha mwisho na nyinyi. Nimepewa mkataba kuwa mkufunzi wa Lions of Teranga, timu ya taifa ya Senegal, baada ya Pape kutimuliwa.
Pape Thiaw.
Na uliona hata wachezaji walianza kumzungumzia kina Papa Gueye wakisema huyu akiendelea kuwepo sitakuwepo. Kartellah, mimi naona kuna mabao tumeyaona.
Yes.
Haaland akifunga bao zuri dhidi ya Brazil, Alvarez extra time dhidi ya Uswisi, Messi dhidi ya Argentina na vile vile kunradhi, dhidi ya Algeria na vile vile Morocco. Tumeona mabao mazuri, mchezo mzuri na wachezaji wa kitamba.
Yeah.
Your boyfriend Kylian Mbappe, tumemwona Lionel Messi.
Unaniharibia.
Oh, nani? Haaland.
Jude Bellingham tafadhali.
Ah, sawa.
Na kuna bao yake ambayo alinifurahisha dhidi ya Norway. Kipa alitapika the win.
Na yeye akajaza.
Yes.
Kwa hiyo amekuwa your standout player for you.
Yes, actually in total he has 5 goals.
Judy. Yeah.
Unajua kuwa na mchezaji kama hiyo tano.
Sita. Nafikiri amekabana na Harry Kane, eh?
Akona tano.
Tano.
Alipiga brace ya Croatia moja, ya Norway mawili, na ile mechi, kuna mechi ambayo wali 3-2 walipata mabao na Mexico walipata mabao mawili.
Na usau wa Congo. DR Congo no, ni Harry Kane, yote mawili alikuwa Harry Kane.
Kongo hakufunga. Hakufunga Harry Kane, yeah. So I think that one for me Jude Bellingham, unajua ni kama hii mechi ya Norway haikuwa mechi rahisi. Kuna bao ambayo yule Sloth alimnyima Erling Haaland ambayo game ingekuwa 2-2, but Jude Bellingham hiyo kukua rada, kipa akishaachilia mpira akaweza kupata the winning goal, ilinifurahisha sana.
Nafasi.
And then another thing, kwenye hii tournament, hiyo game ya Senegal, actually up to date I will cry and cry and cry about that match. Having leading and dominating a game dakika 85 and then dakika 86 within 13 minutes mshafungwa mabao matatu. It was so frustrating actually. I really had hopes in Senegal, maanake nilijua dakika 85, dakika 5 tu game iishe, hapa tunatoboa. Hata ikiwa mbaya sana itaisha 2-1.
Naam.
Lakini kidogo
Unaona ndio hii hapa nyuma nilikuwa nathibitisha.
kuna masita.
Haaland ana 7. Nimekwambia Bellingham na Harry Kane wote wana 6. Umeona? Haaland ana 7, Messi na Mbappe ni 8. Kwa hiyo Jude ana 6.
So that is something unajua pia sikuwa na, tournament ikianza sikuwa nafikiria mtu kama Jude Bellingham anaweza kuwa pia pale, unajua anaweza fika nini kama pale. Alafu nimesema game ambayo ilinitoa timing hiyo ya Senegal and pia ile ya Congo, ambayo Congo walijituma sana dakika 79. And then we saw all that goalkeeper Lionel Nzau, that one
Mpaka imbidi Jude Bellingham aseme, are you a normal human being?
yani mpasi alipiga savings zingine za nguvu sana, sijui tena kwa nini waliweza kuachilia. So out of mechi zote ambazo zimepigwa kwenye hii World Cup kutoka group stages, mechi ya Congo na mechi ya Senegal na nikiongeza ingine moja ya Cote d'Ivoire, nani alideserve kwanza hiyo game?
Senegal. Zile.
Aitwa nani?
Ama
Amad alideserve kwanza hiyo game because aliingia akapiga bao.
Ilikuwa dhidi ya Norway na wakatolewa.
He really deserved to start that game, but yote tisa mambo vivulai, wacha tugoje nusu finali.
KWALANDA, kuna mengi yanazungumzwa ikiwemo Balogun, red card yake, Trump na simu zake tunajua yaliyofanyika na si hilo tu, anavyosema Kartellah, ni mengi ya kuzungumzwa.
Yes.
Timu zetu za bara la Afrika, timu 9 zikiingia raundi ya 32 bora. Na nino Cape Verde mara ya kwanza wanashiriki kombe la dunia, wanaondoka bila kupoteza group stage mechi zote tatu ikiwemo Uruguay na Hispania sare.
Yes. Yes.
Kucheza na Argentina walimaliza 90 bila kufungwa. Unazungumziaje haswa wakati unatoa tathmini yako ya mashindano bara la Afrika katika mashindano ambayo yanaelekea kumalizika?
Vile Arocho alivyosema kwamba timu 64 ni 64 ambazo zinapigiwa upato kwamba in the next 2030 World Cup zitakuwa zinachezwa. Hiyo itapatia fursa vile tumesema kwamba zile timu kama Kenya kuweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano haya. Na nimepata ripoti kwamba pia kando na Morocco, Ureno na Hispania kuwa wenyeji wa mashindano, the main ones, tunasikia kwamba Uruguay Paraguay na Argentina pia wanapigia upato kuwa baadhi ya wale watahost ile games, ndio kisha na maana isikuwe siku nyingi katika kuhost hizo games za 2030 FIFA World Cup.
Na usikia wanasema kwa sababu watakuwa wanaadhimisha miaka 100 karne, ndio maana ya Uruguay hiyo ipo.
Yes. Correct. Centenary. Yes.
Manake mechi za kwanza ziliandaliwa hapo hapo Montevideo, Uruguay.
Uruguay kwa pale. Correct. Sasa hivyo ndio wanajaribu kufanyiwa, lakini najua siri ya huyu Gianni Infantino, manake tope liko kwenye kichwa chake, mgongo, magoti na nywele zake kule. Anatafuta namna ataweza ku retain ile kiti ya his last term katika ofisi ya FIFA, lakini inasemekana kwamba vita vimeanza kuibuka kule ndani mwa FIFA, manake unakumbuka kwamba ile simu ambayo umesema kwamba Rais Donald Trump alimpigia Gianni Infantino kuhusiana na yule foreign, yes, mwenyewe alisema imeleta shida, manake
Maana Trump mwenyewe alisema nilimpigia. Hata Infantino akashtuka, huyu mzee vipi? Mambo yetu ya siri tena.
anachoma. Imebainika kwamba the disciplinary committee chairman peke yake ndiye alimake ile decision. Ripoti zinatoka kule kwenye FIFA ndani kwamba chairman peke yake ambaye ni asili ya United Arab Emirates ndio alitoa uamuzi wa kufanya ile red card ya Folarin Balogun kutolewa. Kwa hivyo Gianni Infantino, hii mambo ya TO 64 ni njaro tu ya kujaribu kutafuta kura ili aweze kupata kujaza kikapo chake cha kuweza kupata kura. Lakini nimefurahi sana kuona kwamba kila timu ambayo inatoka katika mashindano haya kuanzia na Tunisia wako na almost 2 billion Kenya shillings. Hiyo ni basic money. Morocco 4.2 billion shillings. Egypt 3.65 billion shillings. Senegal, Algeria, DR Congo, Cape Verde, Ivory Coast, South Africa na kina Ghana 3.1 billion shillings. Alafu kisha baadaye Tunisia 2.9 billion shillings. Kwa hivyo timu za Afrika zilivuna.
Ya manake mradi ulifuzu kombe la dunia una mgao wako. Sasa mgao unaongezeka kutegemea unatolewa hatua ipi, ulivyosema zile bonus.
Wapi?
Asante.
Na kweli Infantino alikuwa hana mshindani, hana mpinzani, alikuwa ashaichukua, lakini kwa balaa hizi mtu anaweza akajitokeza na akapambana naye. Na tunaposema haya yote.